الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر ما تأتيه بالأيام والليالي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مولى بلال وعلى آله وصحبه مصابيح الظلام وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. أما بعد، Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa milango ya mbingu saba hufunguka. Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa malaika wa rahma huteremka. Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa dua unayoiomba hukubaliwa. Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa dhiki ziliyoko katika nyoyo za yule anayemswalia huondoka. Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa madhambi alionayo yule anayemswalia Mwenyezi Mungu humfutia. Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa hamu alionayo yule anayemswalia Mwenyezi Mungu humtosheleza hamu yake. Haswaliwi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hummiminia rehma zake ambazo hazina hisabu wala haziwezi kukisiwa kwa yule ambaye amswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Siku ambayo Mtume aliendewa na Sayyidina Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, as-sahabi al-jalil, sahaba mtukufu katika jumla ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kamwambia Rasulullah, mimi ni mtu ambaye nakusalia mno, nikusalie mara ngapi? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia mashita, unavyotaka nisalie. Akamwambia unaja Rasulullah, nikakusalia robo ya wakati wangu, yani wakati wangu ni ugawanye mara nne, ile robo ya wakati wangu niyo nitakusalia wewe. Mtume akamjibu akimwambia, nimekwambia mashita wa inzidta fahuwa khairul lak, nimekwambia unavyotaka, lakini ukizidisha ni khairi kwako wewe. Akamwambia ya Rasulullah, nitakusalia thuluthi ya wakati wangu, yani wakati wangu nilionao masaa 24 ni ugawanye mara tatu, ile thuluthi moja niyo nitakusalia wewe tu. Mtume akamwambia, nimekwambia mashita, unavyotaka, lakini wa inzidta fahuwa khairul lak, ukizidisha ni khairi kwako wewe. Ambia Rasulullah, basi nitakusalia nusu ya wakati wangu, yani wakati wangu mimi masaa yangu 24 nigawanye mara mbili, nusu ya wakati niyo nitakusalia wewe. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amwambia, nimekwambia mashita, unavyotaka, kwa idadi unayoitaka, lakini wa inzidta fahuwa khairul lak, ukizidisha ni khairi kwako wewe. Yule bwana sahaba Sayyidina Ubay ibn Ka'ab ilipofika katika daraja hiyo akamwambia, basi ya Rasulullah, aj'alu laka salati kullaha, Mimi wakati wangu wote nitakuswalia wewe. Sikizeni shahada ya Bwana Mtume Muhammad aliyoitoa kumpatia Sayyidina Ubay ibn Ka'ab na kila yule ambaye ni mushtaq wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam achukue shahada kama hili. Mtume akamwambia hapo utakapolifanya hilo, kwamba kila sana wakati wewe Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, nyakati zako zote wewe ulimi wako maji maji. Ukizungumza na mtu ukimaliza kuzungumza naye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Ukisali ukimaliza kusali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Ukila ukimaliza kula Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Wakati wako wote wewe wamsalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akwambia basi wakati hono utakapokuwa walifanya jambo kama hilo, hamu yako itatoshelezwa, madhambi yako yatafutwa. Yani lile ambalo la kutia hamu litakuwa vipi? Litakuwa vipi? Mwenyezi Mungu atakutosheleza hamu yako, bimaana atakupitishia kwa njia iliyokuwa mzuri unaoipenda, ambao utafarijika lao utafanywa kama hayo katika maisha yako. Kisha madhambi ulionayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi kama yale. Mwenyezi Mungu azifikishe swala zetu na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad kwa idadi ya waliomswalia na wanamswalia na watakaomswalia ila qiyami saa, mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu ajalie niwe ni salat na salam zenye kuendelea pasi na kukatika milele ya milele mpaka siku tutakapokuonana na yeye Bwana Mtume Muhammad katika haudhihi al-mawrud, katika birika yake siku ya Kiyama, ambayo yeye mwenyewe aizungumza akisema, yoyote ambaye atakunywa katika birika kama hiyo, basi lam yadhma ba'daha abada, hatoshikwa tena na kiu. Mwenyezi Mungu atutie na sisi katika fungu hilo. Tumelekewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mkubwa sana kwa kiasi cha kuwa hakuna mtumi wala hakuna malaika aliyeweza kuuzungumza uhakika wake ila Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe peke yake. Na katika kuzungumza uhakika wa malipo ya mwezi kama hono ama malipo ya ibada ya saum kwa jumla, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyafungua wazi, aliyeweka ni siri yake kwa kuonyesha ukubwa wa masala kama hayo. Kullu amali ibn adam lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amali yote binadamu yeye ajua apata nini. Ukiswali wajua upata nini, ukinyua nyua hatua zako kwenda msikitini wajua upata nini, ukisoma Qur'ani wajua malipo yake ni yapi. Lakini illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye mwenye kuilipa. Yani malipo yake ya hakika saum, mimi Mola niliyeumba ndiye ninayejua nitalipa namna gani. Hakadha namna hii ndivyo alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, katika yale aliyopokea kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa hivyo ni mwezi mkubwa. Yale malipo ambayo twayasoma na twayasikia katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anapozungumza akisema kwamba inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan la yadkhulu minhu illa as-saimun fa idha dakhalu minhu ughliqa yunada yawm al-qiyamati ayna as-saimun fayaqumun wa hum qalilun, kwamba katika pepo pana mlango waitwa ar-Rayyan, hakuna atakayeingia kupitia mlango huo isipokuwa wenye kufunga. Kutatangazwa siku ya Kiyama, wasimame wako wapi wale waliokuwa wakifunga, wasimame hali ya kuwa ni wachache, waingie katika mlango hono peponi, kupitia mlango hono kuingia peponi, na wakishaingia mlango hono utafungwa. Hayo ni katika baadhi ya malipo yale ambayo tuyasikia kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia atakayefunga basi katika dua anazoziomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipitishi patupu, ni katika baadhi ya malipo, lakini hakika ya malipo ya saum hakuna anayejua isipokuwa ni Allahu jalla jalaluhu ta'ala fi ula. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayejua nitailipa namna gani saumu kama hiyo. Wakati tunapoelekea mwezi kama hono mkubwa, Tuyakumbuke ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rabbi salli alayhi. Tumkumbuke Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati alipokuwa amepanda mimbar katika siku ambayo mwezi wa Ramadhani karibu kuingia, kwa hadithi ambayo yazungumzwa na Sayyidina Salman al-Farisi. Salman al-Farisi as-sahabi al-jalil ana habari kubwa sana. Sayyidina Salman al-Farisi alipata daraja katika masahaba kuambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Salmanu minna ahla al-bait, Salman ni katika watu wetu wa nyumbani, ahla al-bait, ahlu bait an-nubuwa, watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, wale ambao walizungumzwa katika Qur'ani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira. Si lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwaondoshea, innama yuridu Allahu, si lingine Mwenyezi Mungu ataka liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait, kuwaondoshea, kuwafutia uchafu, kuwaondoshea madhambi nyinyi ahla bait an-nabi. Sasa Mtume Muhammad asema Salmanu minna ahla al-bait, Salman ni katika watu wetu wa nyumbani, na ahlu baiti Abi Bakar ndio ahli baiti nabi, ahli baiti wa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq ndio ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad. Katika kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekwenda katika nyakati ambazo si za kawaida kwenda kumtembelea Sayyidina Abu Bakar, sahaba wa pekee katika masahaba Bwana Mtume Muhammad, ambaye alisilimu yeye na wazazi wake na watoto wake na watoto wa watoto wake. Katika masahaba hakuna aliyepata daraja hiyo. Mtume alipoingia kunani ya Rasulullah, mbona wakati huu? Awambia Sayyidina Abu Bakar, ajibiwa na Bwana Mtume Muhammad, kwanza kabla sijakwambia nililo nalo, watoe walioko hapa karibu. Sayyidina Abu Bakar akamwambia, innahum ahlu baitika ya Rasulullah, hawa walioko hapa nyumbani kwangu wote ni watu wako nyumbani ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akalikiri. Sasa miongoni mwa waliopata daraja kwamba ni katika ahlu baiti nabii ni Sayyidina Salman al-Farisi, ambaye alikuwa ni mfursi mpashia katika watu waliokuwa wakiabudu moto. Ye mwenyewe azungumza kwamba kana abi duhqana al-qarya, baba yangu alikuwa ni ndiye mkubwa wa kile kitongoji, na kwa kuwa baba ndiye mkubwa wa kitongoji na ibada tulionao ni kuabudu moto, mimi mtoto wake yani Salman al-Farisi nikapatiwa kazi ya kuusimamia ule moto usizime. Ikawa zile kuni kuzipalilia na kuzitengeza ule moto usizime, moto ambao uliwashwa alfa am, miaka 1000 haukuzima mfululizo, throughout, mfululizo miaka 1000 haukujaliwa kuzima hata mara moja, kwa sababu itikadi yao ni Mungu wao. Ulizima mara moja tu siku alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Salman asema siku hiyo nikapata nafasi ya kutumwa na baba kwenda katika kazi zake, nikapita katika nyumba ya ibada ya Ahlul Kitab kabla ya kuingia masala ya kubadilishwa Taurati na Injili na kubadilishwa na kina Paulo na kina nani. Ibada zao zilikuwa sawa zile ambazo alizileta Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Isa alayhi salam, Ahlul Kitab. Nikawapata wafanya ibada ambayo sio ibada tunaoifanya sisi. Sisi waabudu moto, hawa ibada yao wamwabudu Mungu, na hawa Mungu mwenyewe hayuko mbele yao. Ibada gani? Akauliza uliza, akaambiwa hii ni ibada ambayo tumepokea kutoka kwa Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Isa, ndio ibada sahihi, kitabu katika vitabu alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu. Akaambia kisha baada yake itakuwa vipi? Ambaye la, sasa hivi imekurubia wakati wa kutumilizwa mtume wa akhiru zaman. Nitampata wapi? Ambaye humpati huyu isipokuwa katika ardhi ambayo ni ya mitende. Wakamlekeza Taiba, Yathriba, Madina al-Munawwara. Saidina Salman akawa zile habari zimemvutia, akachelewa kurudi kwa babake nyumbani. Kuchelewa kurudi kwa babake nyumbani, usiku umeingia, akaingia nyumbani. Baba muuliza, ulikuwa wapi mwanangu? Akamwambia, baba, hata nikwambia ya hakika, nimekwenda nikawaona watu wafanye ibada ambazo hazifanani na ibada zetu, nikawauliza kadha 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 kadha. Asema, oh, nilijitia katika balaa. Nilipomwelezea mzazi habari kama hizo, akanifunga mikono yangu na miguu yangu, tena akanifungia na chumba nisitoke, kama vile mwana mwali wa zamani, si mwana mwali wa sasa.
Sisi wanawali wetu tumewatoa sitani, tumewatoa barabarani, tuwauza sisi wenyewe kwa mikono yetu. Wanawali wa zamani vile walivyokuwa wakistiriwa, wakihifadhiwa, ndivyo baba alivyoamua kunihifadhi na ili nisiende nikapotea nikaacha ibada ya asili ya kuabudu moto, nikaenda nikafuata ibada nyingine. Lakini kwa kuwa ile shauq na ile nadhara ya Mwenyezi Mungu tayari yamvuta, wa qatratun min bahri judika taj'alu al-ardha rayya wa nadhratun min aini ridhaka taj'alu al-kafira waliya. Nadhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikikutizama, yani qatratun min bahri judik, tone moja tu Mwenyezi Mungu akiliteremsha kwako wewe, taj'alu al-ardha rayya, hujalie hii ardhi ambayo ni kavu ikawa maji maji. Mfalme wa falume yafalu ma yasha. Tunaona hatuna haja ya maji, lakini huyateremsha mvua hapa hata habari hana, kwa sababu hufanya analolitaka. Wa nadhra min aini ridak, na tizamo moja tu Mwenyezi Mungu akitizama kwa kukuridhia wewe kama mja katika waja wake, ile nadhra taj'alu al-kafira waliya, humbadilisha kafiri akamfanya wali. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, idha kana awwalu layla min Ramadhan nadhara Allahu ila ibadi, ikiwa ni usiku wa kwanza wa Ramadhani umeingia pale, mwezi umeandama, umetangaziwa na chief kadhi kwamba mwezi umeandama, umehakikisha kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, usiku wa kwanza, kesho ndio mwanza mosi kufunga, ule ndio usiku wa kwanza. Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake wote katika usiku ule. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhibuhu abada, na atakayetizamwa na Mwenyezi Mungu katika usiku huo haadhibiwi milele. Saidina Salman kwa ile nadhara ambayo ilikuwa tayari yamvuta, akaweza kuwaona watu kwa dirisha ya nyumba yao sehemu alipofungwa wapita, mwenda wapi? Sisi tuna safara siku kadha hivi na hivi. Mwelekea wapi? Tuelekea sehemu fulani. Akaambia siku basi mkienda basi na mimi pia mnichukue. Kafanya fanya mbinu za kufanya, akakimbia. Kalekezwa katika mfanyi ibada wa kiahli alkitab waliobakia katika sehemu za Sham. Akamwendea akamwambia, mwanangu, mimi hapa hakubakia na umri wangu ni huu unaouona, lakini ninakuelekeza kwa fulani. Akatoka akaenda akampata yule alielekezwa, si mkweli, tayari ashaanza yale matatizo ya sadaka kila Jumapili, ya kula sadaka za watu za wale waumini wanaokuja, kuibaiba, kutokuwa na ukweli, kuwa na mambo ambayo si ya sawa, akayachukia yale. Lakini kukapita msafara, akauliza mwenda wapi? Sema la, kuna msafara sisi twende zetu sehemu za Hijaz. Sema na mimi nataka kwenda, nitawalipa mnachokitaka. Kwa sababu tayari zile alama alizopatiwa kwamba wakati wa nabii wa akhiru zamani ukikurubia utakuwa na alama kadha kadha, ikawa tayari zote ashazipata. Akaingia katika ule msafara kama abiria ambaye akomboa, alipa nauli yake kubebwa kupelekwa katika bandari ambayo aitaka kwenda. Lakini alipoingia alifanywa khiana, amelipa nauli, amelipa kila kitu, akaambiwa marhaba, madamu ushalipa kila kitu, wewe ni msafiri wetu. Walipofika njiani akamwambia, sasa hivi wewe si msafiri wetu, ni mtumwa wetu. Katika jumla ya wale watu waliowabeba kwenda kuwauza huko Hijaz. Walipofika Madina akauzwa kama mtumwa, akamilikiwa na Yahudi katika Mayahudi waliokuwekwa katika mji wa Madina. Kana yud'a Qinnan, Sayyidina Suleiman, Sayyidina Salman al-Farisi alikuwa akiitwa mtumwa, mtwana. Mtume Muhammad alipokanyaga guu lake katika Madina sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidina Salman kuna alama huku alipatiwa na wale wafanye ibada katika ahlul kitab. Mtamjuaje huyo mtume kwamba ndiye mtume wa kweli? Pana warongo. Ambaye la, huyo mtume wewe chukua alama hizi tatu. Alama ya kwanza, hali sadaqa, ukampelekea kwamba hii ni sadaqa, basi yeye hali sadaqa. Alama ya pili, ukimpelekea tunu, zawadi, hadia, hula, ikiwa ataka kuwagawanyia na watu wengine atawagawanyia. Alama ya tatu, baina katifaihi alama khatamun nubuwa, baina ya mafuzi yake mawili, baina ya mabega yake mawili, hapa pana alama ya utumi, nyama imeinuka hivi kama mfano wa yai, yang'ara kushinda dhahabu. Khatamun nubuwa alayhi salatu wassalam.
Saidina Salman amemfanya kazi kwa bwana yake alimnunua, alimmiliki kama mtumwa. Jioni ile akachukua tende. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameketi na masahaba, akamwambia, bwana, mimi hii ni sadaka yangu, nimeona sina pa kuipeleka na nyinyi ni wageni, nimeona nikuletee wewe kiongozi wa wageni mliokuja, hii ni sadaka yangu. Sema nikampatia, nikakaa kando, nikawa natizama. Mtume alayhi salatu wasalam akaigawanya, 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 akaigawanya mpaka akamaliza yote. Saidina Suleiman akaenda zake, sema ya kwanza hiyo nishaipata, bwana hali sadaka. Sasa saa ya pili, siku ya pili akakusanya tende zake jioni, baada ya kumaliza kazi kwa aliyemmiliki, akaenda nazo kwa Bwana Mtume Muhammad, ambaye hii ni zawadi nimeiandaa leo kukuletea, tunu, hadia. Nimeona hakuna wa kuletewa ambao wastahiki zaidi, nimeona nyinyi ndio mstahiki. Alipompatia akampata Bwana Mtume Muhammad, amechukua yeye kwanza, akala bismillah, kisha amewagawanyia na masahaba zake. Akasema hadhihi thania, hii ni alama ya pili kumjua kwamba huyu ni mtume wa kweli sallallahu alaihi wasallam. Mtume Saidina Suleiman anasema sasa hii ya tatu nitaijua vipi? Hubana uve nguo, nimeambiwa khatamun nubuwa iko hapa kati ya mabega yake, na nikamwambia nivulie nguo, haiwezekani. Ametoka dhiki zimemjaa, hii alama ya tatu nitaipata namna gani? Siku hiyo ikasadifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekaa katika Baqi'ul Gharqad. Baqi'ul Gharqad ni makaburi yaliyoko katika mji wa Madina. Ukitoka katika Babu Salam, mlango ambao ukiingia katika msikiti wa Mtume uenda moja kwa moja mpaka kumsalimia Bwana Mtume Muhammad katika kaburi lake na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Mlango utakaotokea uelekea moja kwa moja mpaka Baqi', sehemu ambapo kumezikwa masahaba wengi. Mtume ameketi Baqi'ul Gharqad sehemu hiyo na masahaba zake wazungumza, mara muona mtu azunguka huku akizunguka huku, na Mtume alikuwa amevaa hami mbili, yani nguo mbili, ya chini kama kikoi na ya juu kama nguo ya kujifunika. Kule mzunguko wa Sayyidina Salman al-Farisi, Mtume akaelewa huyo ataka jambo gani. Mtume alayhi salatu wasallam akafanya kama kukiangusha kile kishale chake. Sayyidina Suleiman alipoiona ile khatamun nubuwa, laitahu khassani bi ru'yati wajhi zala an kulli man ra'ahu ash-shaqa'u. Tutamani na sisi atuhusishe kuona uso wake, uso ambaye yoyote atakayeona huondoka ushaqii, huwa si katika tena ashqiya. Man raani faqad raani haqqan, atakayeniona huyo ameniona hakika. Na sisi Mwenyezi Mungu asituondoshe duniani ila tumuone Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kamuondoshea nguo yake kidogo hivi, akaiona ile khatamun nubuwa. Sayyidina Salman al-Farisi hakuweza kujimiliki, pale pale alikuwa na kumpiga mapambaja Bwana Mtume Muhammad, na huku akilia. Mtume ambaye kuna nani? Akamhadithia safari yake toka ilipoanza mpaka pale ilipofikia. Mtume kwa kutaka habari njema zienee kwa watu, zielezwe, akamwambia ngoja ngoja ngoja, haya jamaa, njoni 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 njoni. Kawaita muhajirina, akawaita na ansar, akamwambia Salman, simama waelezee habari zako. Kawaelezea alikuwa mtu gani, babake ni mtu gani, akiabudu kitu gani, alipitia katika mikasa gani mpaka akawa ni mtumwa, na mpaka sasa huyu ni mtumwa. Akakombolewa katika jumla ya watu waliokombolewa na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq hakumwacha Sayyidina Bilal huru peke yake, bal aliacha katika masahaba 20 walipitia katika mikono yake As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Salman al-Farisi ilipofika siku ya Ghazwatul Khandaq, Ghazwatul Khandaq, vita vya Khandaq ambavyo vaitwa Ghazwatul Ahzab, vaitwa Ghazwatul Khandaq ama vaitwa Ghazwatul Ahzab. Vimeitwa Ghazwatul Khandaq kwa sababu vita vyenyewe adui alikuwa yuwaja kuuvamia mji wa Madina, hakuna budi sasa lazima kwa watu wajitetee. Sayyidina Salman al-Farisi akatoa fikra na wazo ambalo Bwana Mtume Muhammad aliliafiki na masahaba wote wakaafikiana nalo. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, sisi kule kwetu yakitokea mfano wa haya, basi huchimba shimo kubwa pambezoni mwa mji kiasi cha kwa yule adui akija hawezi kuliruka lile shimo, lile khandaki hawezi kuliruka. Au amepanda farasi au amepanda ngamia au ataruka yeye, hawezi. Akijaribu kusonga atatumbukia katika lile shimo. Sasa tuingieni katika kazi, tuingieni katika kazi. Vimeitwa Ghazwatul Khandaq kwa sababu hiyo, na vimeitwa Ghazwatul Ahzab kwa sababu mapote tofauti tofauti yalishirikiana. Hizbu ni kipote, Ahzab ni mapote. Mapote makabila tofauti tofauti yalishirikiana Katika kwenda kuuvamia mji wa Madina. Sasa Saidina Salman al-Farisi alipotoa rai hiyo, Mtume ndio akamshika mkono akasema, Salmanu minna ahla albayt, Salman ni katika watu wetu wa nyumbani. Saidina Salman al-Farisi atuambia Bwana Mtume Muhammad alipanda mimbar, ndipo tunapopataka. Alipanda mimbar akawahutubia watu baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kisha akawaambia, ayuha nnas laqad adhallakum shahrun adhimun mubarak, umewafunika nyinyi mwezi mkubwa wenye baraka uliobarikiwa. Shahrun, mwezi ambao wakati unapoingia tuftahu abwabu aljinan, hufunguliwa milango ya pepo, watughlaqu abwabu niran, na milango ya moto hufungwa, watufsadu shayatin, na mashaitani hufungwa. Akamwambia shahrun fihi lailatun khairun min alfi shahr, mwezi ambao ndani yake pana usiku mmoja bora kuliko miezi 1000, yani bora kuliko miaka 83. Akamwambia shahrun, mwezi ambao man aqamaha imanan wa ihtisaban, atakayesimama katika mwezi hono kwa iman na kwa kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humfutia madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Kisha Mtume akatoa wasia. Saidina Salman al-Farisi asema, kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatoa wasia akisema, faakthiru fihi min arba'i khisal, kithirisheni, fanyeni kwingi katika mwezi hono mambo manne. Khaslatani turdhuna bihima rabbakum, mambo mawili mutakuwa mkimridhisha nao Mola wenu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Wa khaslatani la ghina ankum bihima, na mawili hamuna budi nao. Ama mawili ambayo muwa mkimridhisha Mola wenu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, tashhaduna an la ilaha illa Allah, ni pale mkishuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Watastaghfirunahu, na mukimtaka msamaha. Hayo mambo mawili kwa Muislamu akiyafanya huwa amridhisha Mola wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Pale tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, mambo mawili hayo ambayo ukiyafanya huwa wamridhisha Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na mambo mawili ambayo hamuna budi nao, tasalunahu aljanna wa tasta'idhuna minhu min an-nar, mwamuomba pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwajilinda kwake yeye na moto. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Mtume alisema faakthiru, sio baada ya kila sala tu, la, faakthiru, fanya ni kwingi uradi wako mwingi katika Ramadhani iwe ni ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, ashhadu. Wakati wa jamaa mmezika sala kwa kufuata wasia wa Bwana Mtume Muhammad, watu wote waseme ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nasaluka aljanna wa na'udhu bika. Uko barabarani watembea mwenyewe, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hakadha utakuwa umefuata angalau wasia katika wasia aliotoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwezi wa Ramadhani wakati unapoingia huwa waingia katika hali za watu sampuli tofauti. Mwezi wa Ramadhani huwa waingilia watu ambao daraja walizokuwa nazo katika Ramadhani iliyomalizika huwapata wako katika daraja ya hali ya juu kuliko ile daraja iliyowaacha nao. Allahumma alhiqna bihim ya Rabb. Mwenyezi Mungu atukutanishe na sisi na watu kama hao ya Rabb. Huwapata watu ambao walikuwa na qiyamu leila hawakuwahi toka Ramadhani imalizike mwaka jana mpaka kuja tena Ramadhani mgeni huu mara nyingine katika maisha yao, ikawapata vile vile katika qiyamu leila wao wako na msimamo ule ule, wasimama usiku kwa miezi yote, kwa siku zote. Iliwaacha watu wakisoma Qurani, iliwapata vile vile hawakuacha kusoma Qurani. Iliwapata watu walikuwa na sila rahim, wakiunga kizazi, hawakujaliwa kuacha kuunga kizazi chao, hawakukikata kizazi chao. Hawa ni watu ambao ni katika wale almuqarrabin. Fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Na vile vile huwapata watu ambao wamekuwa na kasal, uvivu kiasi fulani katika ibada walizokuwa nazo, lakini bado wako katika hali nzuri.
Na huwapata watu waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu asijalie katika hao, baada ya kutoka yeye mgeni wa mwaka jana ambaye yuwaja tena baada ya wiki hii, huwapata wameporomoka asfala safili. Hatujui katika hao sisi, na inavyoelekea kwa zama tunazoishi ndani yake ni katika hao, illa man rahimahullah, wazinifu, wasemaji urongo, wenye kutupa macho yao kuangalia ya haramu ovyo ovyo, ambao hatujui kuzuia ndimi zetu, ambao hatujui kuziba masikio yetu, ambao hatujui kuzuilia mikono yetu, ambao hatujui kuyazuilia miguu yetu, ambao hatuna breki na matumbo yetu sisi. Kinachokuja kikija kwa kulia, kwa kushotoni, cha halali na cha haramu, zote zaingia. Sasa ikiwa ya Rabb, Ramadhani unaoileta utawapokea wale ambao hali zao ni mzuri, na sisi madhaifu tulio na madhambi hao, nani atakayetupokea ya Rabb? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sattarul uyub, ndiye mwenye kuzistiri aibu, kama alivyowapata waja wake wema ambao wamekuwa na misimamo ya wema wao mpaka Ramadhani nyingine yaja, na sisi ambao tumekosea hapa katikati, ya Rabbi tuungeunge na sisi tuwe katika wao. Wakati wanapoingia katika mwezi mtukufu huwa wataka kuyaghanimu na kuyapatiliza yale ambayo yako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Awal laila min Ramadhan, usiku wa kwanza wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake wote, na anayetizamwa haadhibiwi milele. Hutizamwa mtu ambaye yuko ba, la hasha wakala. Hutizamwa mtu ambaye yuenda katika madanguro na ya haramu, la, hoyo hatizamwi. Hutizamwa mtu ambaye amekata kizazi chake, la hasha wakala, hoyo hatizamwi. Hutizamwa mtu ambaye ni sababa, ni mwenye matusi, ulimi mchafu, la, hoyo hatizamwi. Hutizamwa mtu ambaye ni mudminu khamri, mwenye kulewa na kuvuta mabangi na ulevi tofauti tofauti, la, hoyo hatizamwi. Hatizamwi illa tayyib. Anayetizamwa katika usiku hono ni yule mtu ambaye amejifunga katika hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitaka. Hakukata kizazi chake, amekiunga. Madhambi alionao ajaribu kuomba msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yale machafu ameyakunda kunda, ameyatupilia mbali huko, min warai hait, nyuma ya ukuta huko, hayataki tena hata kuyatizama. Ikiwa ni hizo WhatsApp, sijui FB, sijui simu aina gani hizo za mitandao gani, fungilia mbali. Hizo online from last year uonekane hivyo. Yaani ulikuwa online wewe toka mwaka uliopita, bwana hatumii hii. Na msitumii fitna da. Ni fitna ambayo ni yenye kubomoa. Nataka niwe karibu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qira'atul Qur'an, salah ala nabi, istighfar, adhkar, sadaqa, qiyamul layl, i'tikaf, hudhuru durus, kuhudhuria madarasa, kusoma Qur'ani, kuleta adhkar, kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kusimama usiku kwa ibada, kuunga kizazi, kuwatendea zema wazazi wawili. Aqul liwalidayhi, hoyo ndio kabisa aliyeteta na wazazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtizami kabisa. Ikiwa waitaka nadhara hiyo ya usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu akutizame asikuadhibu tena kabisa milele katika maisha yako ya hapa duniani na ya kesho akhira, jiweke katika hali ambazo Mwenyezi Mungu akikutizama atafurahishwa nazo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema si usiku huo wa kwanza tu, bal kila usiku katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtangazaji amemweka akisema, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ashar aqsir. E mwenye kuitaka khairi lekea, huu ndio wakati wa khairi, na e mwenye kutaka shari komeka, huu si wakati wa mashari. Kadhalika kujaribu kuyachukua yale mafundisho ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitufundisha, mojawapo ambalo ndilo tumalizia nao leo, Mtume alayhi salatu wasalam asema, ma min muslimin yasum, hakuna muislamu yoyote ambaye atafunga, fayaqulu inda iftarihi, akasema wakati wa kufungua muadhini, wakati pale jua limezama, magharibi imeadhiniwa, akafungua saumu, kabla ya kufungua aitikia muadhini, na kabla ya kula kile chakula, ile iftari yake, tende ama maji ama maziwa, akasema dua hii, ya adhim ya adhim, anta ilahi la ilaha ghairuk, Faghfir li adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Ya azim ya azim, anta ilahi la ilaha ghayruk faghfir li adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Mtume asema haisomi dua hii mtu yoyote ambaye amefunga pale wakati akifungua saumu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humsamehe makosa yake yote, illa kharajat khatayahu kayaumi waladathu ummuhu. Mtume asema illa hutoka makosa yake akabakia ni kama siku aliozawa na mamake. Siku ile uliozawa na mamako wewe huna makosa yoyote, basi hurudi hali yake, kitabu chake cha makosa yote hufutwa, akabakia msafi. Sasa tuna siku ngapi? 29 ama 30. Kila siku wewe isome dua hino, ikiwa hakukupatikana makosa katika kitabu chako itakuwa daraja waongezewa. Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia, alimu aqibakum, wafundisheni walioko nyuma yenu, bimaana wafundisheni watoto wenu, wafundisheni dua hiyo watu ambao wako katika majumba yenu, wafundisheni munaowasomesha, mwafundisheni dua hiyo kila yule ambaye wewe wataka apate katika dunia na akhira. Kisha Mtume asema hicho ni kilma ambacho akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ni kilma ambacho Mwenyezi Mungu akipenda na mtume wake akipenda. Adhim, kitukuze kilma ambacho chapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ya adhim ya adhim, anta ilahi la ilaha ghayruk faghfir li dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru dhanba al-azim illa al-azim. Innaha kalima yuhibbuha Allah wa rasuluhu, ni kilma ambacho Mwenyezi Mungu akipenda na mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha mtume asema ni kilma ambacho huondosha makero na matewengo ya hapa duniani na ya kesho akhira. Yani ukiwa na madeni, ukiwa na dhiki, ukiwa na huzni, ukiwa na mikasa kadha wa kadha ambayo imekufuata, ikiwa makazi hayasongi, basi pale umefunga, umejitwahirisha katika somo yako, mlekee Mola, ya adhim ya adhim, anta ilahi la ilaha ghairuk faghfir li dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru dhanba al-azim illa al-azim. Asa kwa Ijumaa ya mwisho hii ya Shaaban, na kwa baraka walioko katika safari ya umra katika Al-Kaaba wanaotufu, na kwa baraka ya wanaosai saa hizi baina Safa wal Marwa, na kwa baraka ya wanaozuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina, na kwa baraka ya wale auliya ulkauni ajma'in, na kwa baraka ya malaika na anbiya Allah ajma'in, na kwa baraka ya watu wema wote waliotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Ijumaa hii ya mwisho ya Shaabani, Mwenyezi Mungu asituondoshe hapa ila madhambi ametufutia, makosa yamestiri, aibu zetu amezistiri, makero tulionao, matawengo na huzuni na ahzani, Mwenyezi Mungu ametutosheleza. Ni wangapi wenye huzuni? Ni wangapi ambao wana maradhi? Ni wangapi ambao wana dhiki? Na nani wa kuelekewa isipokuwa ni yeye mmoja peke yake, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndio wa kuelekewa peke yake. Ya Rab, ikiwa anayenyosha mikono yake kukuomba ya Rabbi ni mwema peke yake unayemkubali, sisi wachafu nani atakayetukubali ya Rab? Ikiwa aregeshwa mchafu, basi hatuna pa kuelekea ya Rab, kwa sababu ardhi ni ardhi yako, samaa mbingu ni mbingu zako, dunia mzima ni yako. Tafalu ma tasha wa tahkumu ma turid, hufanya unalolitaka na hutoa hukumu kwa unaoyataka. Ikiwa sisi wenye madhambi ya Rabbi hutotizama kwa jicho lako la rehma la masikitiko, nani mwingine atakayetizama ya Rab kama ulivyowatizama waja wako? Na sisi tutizame ya Rabbi kwa jicho lako la rahma, usituzuilie khairi zilizoko kwako wewe kwa sababu ya mashari tulionao. La tahrimna khaira ma indaka bisharri ma indana ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi rabbi wafiqna lilkhairi wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij anna wa an jami'i almuslimin. Ya Rab, tuingize katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na uingize Ramadhani kwetu sisi bilyumni wal iman wasalamata wal islam watawfiqa lima tuhibbuhu wa tardah. Uingize Ramadhani kwetu sisi ya Rab kwa baraka na kwa iman na kuwafikiwa katika yale ambayo wayapenda ya Rabbi na waridhika nao mja wako akiyafanya. Tusaidie tuweze kufunga na ustakabali saumu zetu, tusaidie tuweze kusoma kitabu chako Qur'an na utakabalie wakati tukisoma, utuwafikie, utupe nguvu za kuweza kusimama usiku kwa ibada na utakabalie wakati tukisimama kwa ibada. Usitukoseshe ya Rab Lailatul Qadri unaoizungumza ya kuwa ni khairun min alf shahr. Ya Rabbi fawafiqha lana. Kwa Baraka ya wanaoitikia amin ya Rab, anayeomba dua na yeye ya Rabbi umsitiri aibu zake, umfutie madhambi yake, msamehe makosa yake, na kila anayeitikia amin ya Rabbi mtakabalie dua yake ya Rabb. Wewe si bakhili, ndio uliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Ikiwa humjibu mtu ambaye haikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kefa anaikubali la ilaha illa Allah? Wampeleka wapi ya Rab? Mtu ambaye akubali la ilaha illa Allah, ambaye akubali kwamba wewe ni Mola usiyekuwa na mshirika, Mola uliyepwekeka, ambaye hakuna Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako ya Rab. Ikiwa akuomba mtu ambaye hakukubali ya Rab, na amchomozea jua likambariki katika mwili wake, ukampatia chakula kikaweza kupita katika shingo yake. Sisi ya Rabbi, hata kama twakuasi, hata kama tuna maasi ya Rab, hata kama twakuasi usiku na mchana, lakini bado twakiri kwamba wewe ni Mola usiyekuwa na mshirika, ni wewe peke yako. La ilaha illa ant, ni Mola ule pekeka peke yako ya Rab. Kwa baraka ya machozi haya yanayojiri ya Rab, yafanye ni machozi kwa ajili yako ya Rab. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza akisema katika hadithi yake ya kuwa hakuna yoyote ambaye atamimina chozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoyo kuingia peponi ni haramu. Annaru alayhi haram hatta yadkhula aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Ya Rab, wako wanaolia kihakika kwa ajili yako, sisi munafiqin. Machozi haya yanayotoka yote pengine ni iddia, madai tu ya Rab, lakini ajalie yafanye machozi ya hakika ya Rab, yafanye machozi ambayo yakitoka yatoka kwa ajili yako ya Rab, ambayo wayakubali utatufanya tusiingie katika moto wa Jahannam ya Rab. Utukutanishe na auliya na as-siddiqin na ashuhada na as-salihin na anbiya, utukutanishe pa sayyidur rusul sayyidul khalq alayhi salatu wasalam. Usitunyime na sisi baraka zake ya Rab. Yeye ndiye a'dhamu shafi wa a'dhamu mushaffa, yeye ndiye ambaye ndiye mkubwa unayemkubali. Wakati uliposema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Ya Rab, dunia hii imechafuka ya Rab, dunia hii imechafuka. Pana watu waishi katika dhiki, pana watu wafa kila leo, pana watu wameachwa ni mayatima, pana watu katika nchi hii ambayo twaishi wamebomokewa, wamepata na mikasa ambayo haielezeki, hawana chakula, hawana makao, hawana maji, hawana yoyote ambaye atawasaidia. Ya Rab, wastiri kwa stara yako ya Rab. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.